Hii maana ni mara ya kwanza sisi tunapatana katika hafla kama hii baada ya kumpoteza baba yetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kama hakuna kiongozi wa ODM ashawahi kuwaambia, nataka niseme leo, asanteni sana kwa kusimama na baba miaka hiyo yote. Asanteni sana kwa kusimama na chama cha ODM miaka hiyo yote. Asanteni sana kwa kusimama na mimi nikiwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Tumefanya mambo mengi hapa Kisii, na kwa sababu ya support yenu ndio maana chama cha ODM kilifika mahali kimefika. Mimi siku hizi wananivuruga kwa sababu makosa yangu ni moja tu. Mimi nilisema Kasongo lazima aende nyumbani 2027. Na nikisema hivyo nasema kwa sababu nina sababu. Sisi hatumchukii Kasongo, sisi tunamtakia maisha marefu, aone nchi ambayo inaweza ongozwa kulingana na maadili ambayo yako ndani ya katiba yetu. Sisi wana Nairobi tuko kwenye majonzi saa hii. Nimetoka Nairobi, waliua vijana juzi kwa sababu walikuja kwanza wakachukua vijana kabla ya maandamano ya Gen Z ya tarehe 25. Saa ile wamama wao wanatoka nje wanasema mturudishie watoto wetu, wanapiga wengine risasi tena wanaua. Mimi nasema Ruto amesema ati oh, analipa watu. Nyinyi kina mama ndio mnajua uchungu ya mtoto, si ndio? Uchungu ya mtoto haujuae ni nani? Mimi nataka niulize wamama, ukiambiwa urudishiwe mtoto wako ambao amekufa ama tukujengee hii barabara, utachagua nini? Mtoto ama barabara? Kwa sababu kuna mambo ambayo ni muhimu kushinda mengine. Sisi wanalinda mwananchi tunaamini maisha ya binadamu inashinda kila kitu. Sasa uliona Ruto anaenda kufungua ka overpass, ka bridge kadogo kama ya kuruka mto hapa Nyansiongo, anaenda kufungua bridge hapo, anasema ni 3 billion. Wakati anafanya hiyo kazi, polisi wake wanaua watu kule Mathare. Sisi tunasema afadhali tuachwe tuwe hai na umaskini wetu, tupambane na hali yetu, lakini usituue. Wangapi wanakubaliana na sisi? Tunataka Ruto ajue ya kwamba hakuna vile mnaweza kutumia vijana wetu vibaya. Ati siku hizi wanachukua vijana wanawalipa pesa, kazi yao ni kuvuruga mikutano ya watu wengine. Vile tumekaa hapa, kina mama wetu wako smart, wako na amani, wanapanga mipango yao. Unatuma vijana kuharibu mkutano kwa nini? Wanachukua vijana wakati wanakosana mambo ya malipo, wanapiga risasi, kijana anakufa. Kuna kijana huko Nairobi tena amepigwa risasi na PS wa serikali ya William Ruto, wamemuua kwa sababu ya kukosana ya pesa. Ati ilikuwa wamesikizana 200,000 wakampatia 10,000, wakati kijana anaenda kudai balance wanapiga yeye risasi. Maisha ya binadamu ni muhimu zaidi. Gavana Kang'ata amezungumza hapa akasema mambo matatu ambaye ni muhimu. Tunataka tuwe na industries hapa, tupee hawa vijana kazi, waache mambo ya kuwa magumu, si ndio? Lakini Mheshimiwa Kang'ata, lazima mambo fulani yawe pale ndio mtu aweze kuweka pesa yake hapa, mradi yake hapa Kisii. Kwanza kabisa, ukiangalia katika mataifa ya Afrika Mashariki, bei ya umeme Kenya is amongst the highest, wakati Ethiopia wanauza chini ya shilingi 1, sisi tunauza shilingi 30. Hakuna mtu ataweka mradi yake hapa, si afadhali apeleke Ethiopia? Alafu kitu ingine, kabla uanzishe mradi hapa, kuanzia MCA kwenda kwa mbunge kwenda kwa gavana, wanaitisha mwekezaji pesa. Ufisadi imeingia kila mahali, hakuna mtu anaweza weka pesa yake hapa. Tunasema tunataka utawala wa kisheria, hapana hii ya mambo ni matatu. Mambo ni matatu namna gani? Tunataka ukikosana na serikali unaweza kuishtaki kotini, wakikupa amri ama ile oda ya mamlaka ya kotini, kila mtu aheshimu. Na ndio maana tunaambia William Ruto, hii serikali yako ya mambo ni matatu, 2027 ndio mwisho wake. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo? Tunataka tuwe na ile nchi ambaye kila mtu ana nafasi, si ati wakiona ni Mkisii wanaweka CV yake kando, wakiona ni Mluya wanaweka CV kando, wakiona ni Mjaluo wanaweka CV kando. Hatutaki nchi kama hiyo. Tunataka sisi wote tuheshimiwe kama Wakenya. Bila kuchukua muda mrefu, nataka nishukuru my Lord the Chief Justice Emeritus Mheshimiwa David Maraga kwa sababu ya kuamua kuja kujiunga na sisi kwa ajili ya hawa kina mama hapa Kisii. Nataka niseme jambo moja na tutasisitiza mpaka ieleweke.
Sisi wanalinda mwananchi hatutatumika kusplit kura ya upinzani. Munanielewa? Kama kuna mtu analala mahali anafikiria ati Sifuna atachochwa asimame kura peke yake, alafu tukute ati Kasongo amepita katikati, nataka niseme nikiwa Kisii, haitawezekana. Huyo Matiang'i tutamtafuta, tukae chini, tumwambie sisi tunaona hii ndio timu ambayo inaweza kudeliver hii victory. Yeye atuambie maoni yake ni gani. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo. Alafu tutoe kikosi moja ambaye itapambana na Kasongo. Wangapi wanakubaliana na sisi? Hii team unaona hapa, hata tukienda peke yetu tunaweza kushinda uchaguzi, lakini tutashinda saa 8. Hawa ndugu zetu wa United Opposition wakienda peke yao wanaweza kushinda, lakini watashinda saa 8. Ile kitu tunasikia Wakenya wakituambia wanataka hii mchezo iishe saa 12 asubuhi. Nyinyi mko hapo? Mko saa 12 ama saa 8? Saa 12. Kwa hivyo wote tukae tuzungumze, si ndio? Tutoe kikosi moja. Wangapi wanasema tutoe kikosi moja? Huku wacha nione kwa mkono. Asanteni sana kwa hiyo support yenu, na sisi tunawahakikishia kwamba hatutawaangusha. Kwa hivyo kwa nafasi hii nataka nichukue fursa hii nimkaribishe kiongozi wetu, mtu ambaye kila